Ambayo yote inalenga kuboresha hali ya uchumi wetu na kuboresha pia hali ya maendeleo ya taifa. Lakini ili serikali iweze kutimiza yote hayo, serikali inahitaji fedha, serikali inahitaji bajeti. Kwa hiyo mimi ningependa kuishauri serikali ifike mahala sasa iangalie swala zima la idadi kubwa ya mahabusu walio gerezani. Nasema hivi kwa sababu hivi sasa Tanzania ina takriban wafungwa 16,836, lakini vivyo hivyo ina mahabusu 16,703, ambapo jeshi la magereza kila mwezi linatumia takriban milioni 900 kwa ajili ya kuwalisha hawa wafungwa pamoja na mahabusu. Sasa hii ni gharama kubwa sana kwa serikali. Na nasema ni gharama kubwa sana kwa serikali kwa sababu jeshi la magereza halina vyanzo vya mapato wakati linajitegemea. Kwa hiyo binafsi kwanza nafarijika sana kwamba Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuwa waziri wa Katiba na Sheria, kwa hiyo jambo hili analifahamu fika. Lakini vile vile hata katika hotuba za hivi karibuni za Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameongelea pia swala la idadi kubwa ya mahabusu gerezani. Sasa tupate picha kidogo, ikiwa tutaweza kupunguza idadi ya mahabusu gerezani, ina maana kati ya ile milioni 900 kila mwezi.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Neema, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Naibu Spika. Ni taarifa ndogo tu. Katika mchango wake amesema waziri wa fedha alikuwa waziri wa katiba na sheria. Napenda tu kumjulisha kwamba alikuwa pia waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kwa kwenye hilo eneo concentrate vizuri kushauri serikali. Asante.
Mheshimiwa Neema, endelea na mchango wako.
Nashukuru na Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia naomba unilindie muda wangu. Sasa kwa mantiki hiyo, ile milioni 900 ambayo jeshi la magereza linatumia kila mwezi kwa ajili ya kulisha chakula wafungwa na mahabusu, tukiweza kupunguza idadi ya hawa mahabusu, ina maana kuna kiasi kikubwa cha fedha ambayo tutaweza kuokoa, na kiasi hicho kila mwezi kitaweza kwenda kufidia kiasi kikubwa cha fedha ambacho kinahitajika ili kutekeleza mipango mbalimbali na ushauri mbalimbali ambao wametoa waheshimiwa wabunge ndani ya hizi siku mbili. Kwa hiyo mimi ningependa kuchukua fursa hii kuishauri serikali ichukue maamuzi madhubuti kabisa ya kuona namna gani tutapunguza idadi ya mahabusu kule gerezani kwa lengo kubwa la kuchangia kupunguza gharama kwa serikali. Kwa sababu mimi naamini tunavyochangia mpango lazima pia tuangalie tunaipunguziaje mzigo serikali, tunaokoaje fedha za serikali ili zielekezwe huko kunakostahili. Binafsi naona huu ni upotevu wa fedha ambayo sio lazima. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na ushauri huo, pengine njia nyingine ambayo tunaweza tukafanya, mahakama ibebe jukumu la kugharamia hii bajeti ya kulisha hawa mahabusu ambao wako gerezani, kwa sababu kimsingi wako kutokana na ucheleweshaji wa wao kuhakikisha kwamba kesi zote hizi zinafikia kupata hukumu. Na kwa mantiki hiyo hiyo, pengine hata na jeshi la polisi pia lina jukumu katika hili, kwa sababu ni kuendelea kuionea jeshi la magereza wakati serikali imesema ijitegemee na jeshi la magereza halina mapato. Kwa hiyo mimi binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika, nina imani kubwa sana atakapokuja kuwasilisha hapa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, ukizingatia kama alivyosema dada yangu pale kwamba alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, alikuwa pia ni waziri wa Katiba na Sheria, basi atatueleza ni namna gani serikali inapanga kwenda kupunguza idadi ya mahabusu ili ile bajeti ambayo inatumika hivi sasa iende kwenye mambo ya maendeleo. Baada ya kusema hivyo, naomba kuunga mkono hoja. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Justin Nyamoga atafuatiwa na Mheshimiwa Anton Peter Mavunde. Mheshimiwa Deodatus Mwanyika ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mpango huu. Ningependa kujielekeza zaidi kwenye masuala mawili. La kwanza nitazungumzia Swala ambalo linahusu 10% ambayo imekuwa ikitengwa kwa ajili ya akina mama, vijana na watu wenye ulemavu, na swala la pili nitazungumzia kilimo. Sasa nimeamua kuzungumzia hili swala la 10% kwanza kwa kuanza kwa kupongeza sana mabunge yaliyopita ambayo yaliona umuhimu wa kuwepo na mfuko huu, na nimebahatika kuwa kwenye kamati